Kukumbusha tu kama mtazamaji, taarifa yetu kuu inaangazia kupokea kwa maoni katika bunge la Seneti, kikao cha pamoja ambacho kimeteuliwa kuweza kusikiza maswala ama maoni na mapendekezo kuhusiana na mabadiliko katika sheria za uchaguzi hapa nchini na bunge la kitaifa. Kwa hivyo basi ni taarifa ambayo pia tumekuuliza iwapo wewe mwenyewe unaunga mkono ama hisia zako ni zipi kuhusiana na hii hatua ya bunge kuweza kufanya haya mageuzi siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu, mtazamaji, wa urais tarehe 26 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2017. Na nikakwambia kwamba waweza tuma ujumbe wako kwenye KTN News @NicholasWambua_ na pia hashtag leo mashinani, na tutakuwa tunazisoma zaidi mtazamaji. Tukisonga mbele ni kuwa inaripotiwa kwamba chakula cha msaada kilichotolewa na serikali ya kaunti ya Makueni kwa shule za msingi kina sumu ya aflatoxin na hivyo kukifanya hatari kwa matumizi. Chakula hicho mahindi magunia 10,600 na maharage magunia 200, magunia 2,700 kilinunuliwa mwezi Mei mwaka huu kwa gharama ya shilingi milioni 87 kama mojawapo ya pia kukubaliana na baa la njaa kwa wanafunzi wapatao 240,000 kutokana na ukame. Walimu wakuu wanasema baada ya chakula hicho kununuliwa na serikali ya kaunti walielekezwa kwamba wakikaushe kwa miale ya jua kwa muda wa siku 4 mfululizo. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuchukua chakula hicho na kuwabadilishia.
Aflatoxin is a fungus that exists in the air. Wakati hii mahindi inapoenda kule kwa mashule, tutaweza kuhakikisha kwamba wale maofisa wetu wa public health wameangalia jinsi chakula imewekwa na jinsi kabla itumike waendelee kupima kila wakati.
Watoto wetu hawatakula hiyo chakula. Kwa hivyo tunauliza mwenye alituletea hiyo mahindi, kwa nini akaleta mahindi na si angefuatilia aone? Hatukukuwa na mtu wa kumonitor and evaluation. Kwa hivyo tunaomba county, serikali ya county ikuje ichukue mahindi, ikiwezekana leo ama kesho warudishe, tuletewe mahindi ingine. Kama hakuna tutakaa.
Tangu wakati huo mahindi yaliletwa, tuliona hayo mahindi sio nzuri kwa kutumiwa. Kwa hivyo tumewaambia wachukue mahindi watoe hapa kwa sababu ni sio nzuri kwa watoto.
We cannot take the food until we are given a report. And if there is no report of the food, the best thing is the food to be taken, so that the parents cannot be seeing if the food here, they are saying their children cannot eat when it is not, they have not been given the report.